Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wote, napenda kuwashukuru katika siku ya leo katika mwendelezo wa vipindi vyangu mbalimbali. Ninayewaleteeni masomo haya au vipindi hivi ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukanipata katika namba zangu za simu ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Namba inapatikana WhatsApp pia, inapatikana na Imo pia. Namba nyingine hiyo unaweza kupata WhatsApp pia, nyingine ukaweza kupata WhatsApp au Imo. Ukaandika alama ya kujumlisha plus 254 745 34 69 99 ambayo ni plus 254 745 34 69 99. Pia unaweza ukanipata katika namba hiyo ya Safaricom, ukanipata WhatsApp, ukanipata Imo. Ukiwa na swali, ukiwa na shida yoyote, basi popote ulipo, kwa bidhini ya Mwenyezi Mungu naweza nikakusaidia katika matatizo mbalimbali. Unaweza ukafika ofisini kwangu ukiwa ni mtu umeteseka sana. Ofisini yangu iko Mwanza, sehemu ya kufikia ipo, wala usiwe na shida, tatizo na mgonjwa wako amesumbuka kwa muda mrefu, asiwe na tatizo, mlete mwenye matatizo mbalimbali. Mtu mwenye matatizo ya majini yamekusumbua, yamekulia gharama mpaka umechoka na tiba hizi, naomba uje na mgonjwa wako, inshallah kwa bizini ya Mwenyezi Mungu basi nitamtibu na atapona. Mimi nitatibu na atapona. Utakuja na kiasi kidogo, tutaanza masuala yake. Akishapona vizuri akakaa safi, basi unakuja unamaliza mambo. Wewe kama umehangaika sana na vitu kama hivyo, mizimu inakusumbua, majini, mlete mgonjwa wako kwa bizini ya Mwenyezi Mungu atakaa vizuri. Una mtoto ana matatizo ya kifafa kinamsumbua kwa muda mrefu, anahangaika, mlete kwa bizini ya Mwenyezi Mungu atakaa vizuri. Una mtu apate uzazi unamsumbua kwa muda mrefu, ametumia dawa nyingi hamna kitu, mlete tumtengenezee dawa, atapata mambo yatakaa vizuri. Kwa sababu ninaongea vitu ambavyo niko serious navyo, vitu ninavyoweza kufanya kazi. Una kichaa wako anakusumbua, mlete tumfanyie dawa, atakaa vizuri. Mji wako haukaliki, umeleta wataalamu wa kila design, lakini bado matatizo yako katika mji wako, njoo tutengeneze uone mji utakaa vizuri. Una matatizo mbalimbali yanakusumbua, tumboni, kichwa kinakuuma, miguu umeparalyze, una stroke zinakusumbua katika mwili wako, miguu imevimba, miguu imefula, matatizo mbalimbali yanakusibu, basi njoo tufanye kazi, upate kazi, njoo tufanye kazi, upate kazi kwa bizini ya Mwenyezi Mungu. Ninakueleza vitu unavyoweza navyo kwamba njoo. Unatafuta jini wa mali, mimi natengeneza chungu kinacholeta pesa. Njoo tufanye kazi, tuelewane, utangulize tununue vifaa, kishamaliza kukamilisha kazi yangu na nimalizie hela yangu vizuri, na kitu chako nachukua kinafanya kazi vizuri inshallah. Njoo tufanye kazi kwa yule anahitaji vitu kama hivyo. Hakuna ujanja ujanja hapo, tunafanya kitu kikikamilika tunamalizana vizuri bila shida. Kama unataka chungu na njia ya kukitengeneza mimi mwenyewe, tunakiunda vizuri, inakamilika vizuri, kinaongea vizuri, kuna kukabidhi kila kitu kikiwa kimekamilika, na wewe unanimalizia pesa yangu, naendelea na masuala yako. Hakuna ujanja hapa, tunasema vitu tunavyoweza, vitu ambavyo hatuwezi hatufundishi. Ndio maana nakufundisha mmea kama hii. Mfano mmea huu uliopo hapa, mmea mzuri sana kwa kutakasika nyota. Ni mmea mzuri sana kwa wanafunzi kutumia majani yake kuwa naogea, na pia anatumia kuwa na kunywa tatizo la tumbo, mizizi yake mpaka kichwa kitu. Ukisikia tumbo linakusumbua tu nenda katwange maji haya, tia katika kikombe, kunywa kidogo, utasikia linatulia. Ni mmea mzuri, ni mzuri mzuri sana. Una matumizi mengi, lakini mimi nimeona niwaletee wachache. Unatuliza watu, unatuliza sehemu mbalimbali, unafukuza mpaka mapepo. Umehangaika na majini mahaba, nitafute. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yataondoka, yatake yasitake. Nina njia ndogo tu lakini yenye maajabu, nishatumia katika watu wengi waliotumia dawa za kila aina, tumia dawa za Kiarabu, tumia dawa za kila aina, lakini mimi na dawa ndogo tu ambayo ni kiboko. Dawa hii nilipewa siri zamani sana na imesaidia wengi, haina haja kuumiza kichwa na majini mahaba. Nitafute, nitakusaidia kwa gharama ndogo sana, popote ulipo, uwe uko mbali utajisaidia, sio mpaka uje kwangu kwenye hiyo hiyo. Hata ukiwa Marekani, ukiwa Ulaya, basi nakusaidia inshallah. Basi endelea kulike na kusubscribe channel yangu hii.